Na huku mtihani wa kitaifa wa shule za upili KCSE ukianza rasmi hii leo katika kaunti mbalimbali, usalama umeimarishwa ili kuhakikisha mtihani huo unaendelea vizuri. Mwanahabari wetu Dennis Munyi anaarifu huku ndege zikitumika kusafirisha mitihani katika maeneo ya kaskazini mashariki.
Mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne umeanza rasmi katika maeneo mbalimbali humu nchini, hali ya usalama ikionekana kudumishwa katika vituo vya kuchukua mitihani. Katika kaunti ya Laikipia, wanafunzi 10,851 watakalia mtihani huu, zoezi la kufungua mtihani likiendelea bila tatizo lolote, likiongozwa na mkurugenzi wa elimu kaunti ya Laikipia Reverend Francis Shikada.
Laikipia County has 10,325. We have started to off well this morning in all our containers. So far, so good. We have reminded our teachers who are the center managers of their core business and their core mandate to ensure that the regulations governing exams this year, they are strictly adhered to, that we give a credible exams.
All the necessary arrangements have been put in place, ensuring transport, ensuring security, and we hope that all will be well in our county.
Shughuli ilikuwa sawia katika kaunti ya Migori ambapo wanafunzi 26,989 walianza mtihani huo. Kamishna wa kaunti ya Migori Kisilu Mutua, ambaye alisimamia kufunguliwa kwa kontena la kaunti ndogo ya Suna East, alisema usalama umeimarishwa ili kuhakikisha mtihani huo unaendelea vizuri.
Tuko na wanafunzi takriban 26,800 na kitu hapo, na tuko na containers 14. Kwa sasa hatuna chochote cha kuhofia. Askari ama officers wa usalama wamewekwa kwa kila kituo, kila center tuna askari wawili wawili, na tuko na uhakika kwamba mtihani utaendelea vizuri.
Mkurugenzi wa elimu wa kaunti ya Busia James Ekalio ametoa hakikisho kwamba hakutakuwa na nafasi ya udanganyifu, kwani kaunti hiyo inashirikiana na asasi za usalama katika usimamizi wa mtihani huo ili kupunguza wizi wa mtihani.
So when we get to schools, there are things we observe, like where the forms, how many people are in school, did the exam start on time? And in case a student is supposed to be doing an exam in a police cell or in prison, we will not allow papers to be taken to the prison. That student will be escorted right to the school by the security officer. He will take the exam there. We are doing so so that we don't allow any gaps of exams fly of papers flying up and down.
Katika kanda ya kaskazini mashariki, mtihani ulisafirishwa kupitia ndege kutokana na uharibifu wa barabara na ukosefu wa usalama. Kwingineko, katika kaunti ya Malindi, idadi ya wasichana imesemekana kuwa ya juu ikilinganishwa na vijana. Aidha, hakuna tatizo lolote liliripotiwa.
We also have six choppers, two in Mandera, two in Wajir, and two in Garissa, to assist in areas to ferry exams is, which are areas which are far flung from the main distribution center.
Have the number of boys 2,283 and the number of girls we have 2,409. The total number of KCSE candidates in Malindi Sub-County are 4,692.
Mtihani huo wa kitaifa unaendelea kesho na Wizara ya Elimu imetoa hakikisho kwa wazazi na wanafunzi kuwa hatua za kudhibiti udanganyifu zitaendelea kuwekwa kikamilifu. Dennis Munyi, Runinga ya.